Yuko mbunge hapa anafanya kazi ya kuhamasisha umma kuelekea mwelekeo fulani, sio kazi ndogo. Anasema jamani, sasa hivi inawezekana kwa kuna ukame, kwa hiyo tulime mihogo. Anakuja mtu mwingine anasema hakuna kulima mihogo, sisi tutalima mahindi kama kawaida. Hiyo sio siasa tena, huo ni mvurugano, huo ni uvurugaji, hapo si maendeleo.
Mtu yoyote ambaye Mwalimu Nyerere alikuwa mkali sana kwenye swala la katiba, kwamba mtu yoyote anayetaka kugusa katiba kama sheria mama, kama katiba yetu mama, huyo ni mtu ambaye hatakiwi kukenewa, yani kuchekewa chekewa hivi. Lakini hichi cha mikutano ya hadhara, upinzani kila siku unasema katiba inawataka kufanya. Sasa haya matamko haya unaingiza katika makundi gani haya? Ndio wanazungumza ndio makundi.
Ndio maana nikarudia tena nakwambia katiba haisomwi peke yake. Huwezi ukakimbilia ukashika katiba hivi ukasema katiba inaniruhusu mimi kufanya moja mbili tatu. Katiba ni waraka mama. Katiba inashuka inatafsiriwa kwenye sheria, sheria mbalimbali. Sheria huwezi ukashika sheria ukasema sheria inanipa haki zangu zote. Sheria ni sheria kwa upana, waraka mama wa kisheria unatafsiriwa kwenye kanuni. Kanuni huwezi pia ukashika kanuni ukataka nayo mbio. Kanuni hizi pia ukienda chini kuna miongozo mbalimbali inatolewa, kuna amri mbalimbali inatolewa, unasema kuna orders, kuna proclamations. Unashuka chini moja kwa moja na ukishuka chini kabisa utakutana na desturi nzuri. Hivi katika nchi yetu tunapozungumza masuala haya, desturi nzuri ikoje? Yote haya kwa pamoja ni package, na hauchukui moja moja ukachomoka nalo ukakimbia nalo. Ndio nalosema na practice. Desturi moja nzuri nitasema, yuko mbunge hapa anafanya kazi ya kuhamasisha umma kuelekea mwelekeo fulani, sio kazi ndogo. Anasema jamani, sasa hivi inawezekana kwa kuna ukame, kwa hiyo tulime mihogo. Anakuja mtu mwingine anasema hakuna kulima mihogo, sisi tutalima mahindi kama kawaida. Hiyo sio siasa tena, huo ni mvurugano, huo ni uvurugaji, hapo si maendeleo. Tunachosema, I mean, sasa umeniuliza mimi, lakini mimi ninachoamini ambacho nilikiona tumekiishi ni kwamba kila haki ina wajibu, lakini haki ili uipate inawekea utaratibu kwa mnyumbuliko huu ambao nimeueleza.
Okay, Ninataka hapo kabla sinataka kuondoka hapo, unaweza ukawasaidia umma wa Watanzania wanakutazama sasa kwamba iko miongozo, unaweza kututajia hiyo miongozo sasa ambayo inazuia watu kufanya mikutano ya hadhara. Hiyo miongozo labda utajie sheria hiyo miongozo, kanuni ambazo zinazuia watu kufanya mikutano ya hadhara, kwamba sheria fulani, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 sheria namba 5 iko clear kuhusiana na masuala ya vyama vya siasa. Labda hii miongozo ili umma wasiingie hapo mara kwa mara, wasijikute wanakuwa wanajadili jambo hilo hilo mara kwa mara, ama kwa kutokuelewa. Tutajie kwa angalau hizo vipengele hivyo ili nihame twende kwenye mjadala mwingine. Tuwe tumefunga hapo ndugu Polepole, karibu sana.
Mimi nitakwambia kwa sura ya jumla. Kwa